Simbilisi eti wanasema hawajalizika kuhusu ile mechi ya tarehe 19.
Watuambie eneo, watume location. Wao waambieni Yanga anasema tumeni location. Kama hamjaridhika tumeni location. Twende tena.
Namna hiyo kama wanaitaka hiyo mechi tena tunaenda kuchezea huko huko kwao Bunju.
Alafu refari mmoja anakuwa mzee wao mmoja, refari wa pili anakuwa mzee mwingine.
Halafu refari wakati anakuwa Ahmed Wali ili tukiwafunga wasilalamike.
Uzuri wa mechi ya Simba, hata kama goli ufungi wewe watakufungia.
Hapo kwanza nicheke. Halafu wanasema tulivyowafunga mara 4 mfululizo eti wanasema tumewabahatisha.
Mara ya kwanza unaweza wakasema kweli hii ni bahati mbaya. Mara ya pili kuna kuteleza kwenye maisha. Mara ya tatu anaweza kupitia shetani. Mara nne wewe unagongwa tu mara nne unasema ni bahati mbaya.
Simbilisi eti wanasema hawajalizika kuhusu ile mechi ya tarehe 19.
Watuambie eneo, watume location. Wao waambieni Yanga anasema tumeni location. Kama hamjaridhika tumeni location. Twende tena.
Namna hiyo kama wanaitaka hiyo mechi tena tunaenda kuchezea huko huko kwao Bunju.
Alafu refari mmoja anakuwa mzee wao mmoja, refari wa pili anakuwa mzee mwingine.
Halafu refari wakati anakuwa Ahmed Wali ili tukiwafunga wasilalamike.
Uzuri wa mechi ya Simba, hata kama goli ufungi wewe watakufungia.
Hapo kwanza nicheke. Halafu wanasema tulivyowafunga mara 4 mfululizo eti wanasema tumewabahatisha.
Mara ya kwanza unaweza wakasema kweli hii ni bahati mbaya. Mara ya pili kuna kuteleza kwenye maisha. Mara ya tatu anaweza kupitia shetani. Mara nne wewe unagongwa tu mara nne unasema ni bahati mbaya.
Hapo kwanza nicheke mie. Halafu wanasema eti tulivyowafunga. Hapo kwanza nicheke mimi. Hapo kwanza nicheke mimi. Ha ha ha. Halafu wanasema tulivyowafunga mara 4 mfululizo eti tumewabahatisha. Hapo kwanza nicheke mimi.